Yes sir. Yes sir, yes sir, yes sir. Émission Talent Pur. Eh, bwana, kama hujabone ku YouTube channel ya Moria Meja, maki utakuwa umepoteza ya mingi sana. Kama hujabone ku YouTube channel ya Talent Pur, utakuwa hauko hata civilisé. Kama utakuwa hauyajiabone ku TikTok ya Talent Pur, utakuwa hata hauko make haukwake hata muinchi yani. Uko tu vile haukwake mdunia. Paske burudani yote, eh? Burudani yote inakuwa ku Talent Pur, burudani yote. So mimi naprofite kusema hivi, kama uko na maison d'habillement, uko na maison uko kama niseme ae bafana simesha nisikia niko hata ongelea publicité marketing. Kama uko besoin tukwa kufanyia marketing ya mu Moria, uko besoin tukwa kufanyia marketing ya mu Talent Pur, utatucontacte shi hapa hivi. Tuko na plateforme ya kabambi sana inaweza kufanyia marketing. Uko commerçant yeyote ule, eh? Uko na maison ya matelefone, mashop ya manguo, mashop yoyote ile. Wale wanaushalengalenga wako watuambia tubafanya marketing hapa hivi comme ça wakapata ba client ba mingi. So tuko mu Talent Pur, promotion ya ba artiste, kila talent yoyote yole hapa njo kwake yani. So tunaenda mzee, tunahama. Karibu sana babangu yani.
Karibia, nimekaribia kabisa.
Umeshakaribia. Tuko mu émission Talent Pur.
Bro.
Hii émission ya kwanza ulisikiaka ya?
Bon, au fait, émission Talent Pur ni émission kabambi sana na batu ya mingi wanaipenda sana, mimi naipenda sana paske hata ukifuatilia ku YouTube yake unakutaka tu bitu iko bien, iko bien.
Ndio. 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 Unasema ili mimi nakumbuka kuambia bafan kama kila siku, donc kila siku inakuwa kwa Mungu. Kila siku kuanzia lundi mpaka dimanche Talent Pur inatia kitu ku YouTube yake. Donc kila siku à partir ya 18h video ya mpya inapashwa anguka pale ku YouTube ya Talent Pur kila siku. Maana kila siku na 18h ukijiabone pale vile kila siku na 18h utakuwa unapata video ya artiste ilianguka pale ku YouTube channel ya Talent Pur. Na nibakumbushe kama ba artiste yote ba rapper tuko na organiser freestyle saison 1 ya Talent Pur. Donc kama kwa artiste unajiaminia mu kuimba, mu kurapuka pale, utatucontacter na utaparticiper mu freestyle saison 1 ya Talent Pur na mtakuwa mshindi. Sikado iko bwana, eh? Kama gari, kama nyumba, sijui eh? So MZ, jitambulishe kwa mafans wakusikie.
Jina naitwa Alpha Vocal. Alpha, ouais, niko msanii hapa Bukavu, nimezaliwa Goma.
Alpha Vocal. So Umezaliwa Goma lakini unaivre hapa Bukavu.
Ndio. Ndio.
Tuanzie directement pale pale. Umezaliwa Goma lakini unaivre hapa Bukavu.
Ndio.
Nini iliweza kukukota juu utoke Goma juu kuitumikia hapa Bukavu?
Bon, kusema kweli niko Bukavu kwa muda, mais niko na projet yangu, niko napenda nene nifanzie Goma.
Eh?
Je crois nikifika Goma vitu vima vitakuwa sawa. Kwa projet zilifo nifanzie Goma.
Ah. Na ile projet ilitumikiwa hapa hapa Bukavu ama Goma njo mwanzo yake?
Bon, itakuwa mwanzo ni Goma, ni Goma. Parce que niko na besoin nikitoka hapa nikienda Goma nifanye mziki na wasanii wa moja moja wakubwa Goma.
Kwa mfano nani?
Bon, mi siyajua parce que wakati tunafika kule management ndio tajua vya kupanga.
Ah. So una management
Ah, nina management wananisupport kwa kazi zangu zote.
ambao wanakusupport na mumesign mkataba
Ndio.
na mnatumika. Tuambie sasa kiurefu sasa kuhusu management yako, kuhusu mkataba ambao unatumika nao kwa muziki wako.
Bon, management yangu haiko kubwa sana gisi mnaisikia, mais kwa uwezo iko nayo na ndio inafanya mpaka sasa nikuwe Alpha Vocal.
Aha. Okay.
Parce que nimeanza nayo depuis 2015, depuis 2015 mpaka hapa.
Ndio.
Ndio.
Na avance ya kutana nao ilikuwa vigumu kuingia kwenye studio na kufanya video, na comprendre.
Ndio.
Et puis wakati nimekutana nabo imenisaidia kunisukuma mbele na kunipa courage, parce que hakuna msanii bila mwimbo na hakuna msanii bila video.
Ndio.
Unaweza kuwa msanii mais kama hauna nyimbo tunakujua tu msanii wa mquartier, wewe peke unajijua. Mais avec abo nimeréaliser maprojet zangu fulani na contrat yetu nabo ni bana nikamata en charge kila kitu.
Ndio.
Donc kuhusu nikisema nitoke, nikisema nifanye kitu yangu fulani, donc vile vinabaona.
Ndio.
Kama ni kwa kuishi ni management ndio naona, na kukula ni management kwa kila kitu.
Okay. Kwa kila kitu yani.
Yeah.
So Alpha Vocal,
Ouais.
management yako umeshatumika muda gani? Donc kuanzia muda gani mpaka sasa?
Bon, nimeanza mziki depuis 2015 kule gisi nilisema. Nimekia management yangu imekia nikamata hapa mwaima 2000, 2023 hivi, ma 2023 ndo management yangu ilinikamata.
Ndio. Depuis 2023 ulianza kuwa na management. So lakini hapa hivi ukiangalia kwa YouTube channel ya Alpha Vocal kuko video tatu kama hii hivi. Tatu.
Hapana, kwenye chaîne YouTube yangu kuko video moya na cover ya video moya ya studio,
Ya, tunaangalia zote kwa ujumla ni video tatu.
ni video tatu.
So ya kwanza hivi ni cover video. Ishakuwa na mwaka mmoja.
Ndio.
Mwaka mmoja. Ya pili nayo ina mwaka mmoja. Ya tatu ina mwezi mmoja tu. So yani tangu uanze tumika na management mpaka sasa una nyimbo ni mbili naona.
Kwenye channel yangu ya YouTube zile ziko, mais haiko kusema sisi na projet zingine.
Yes.
Niko na projet za mingi sana. Mais zile njo zenimetia ku YouTube.
Ndio, lakini sisi mafans tunakuwa tunaangalia vitu ambavyo viko out. Hatujui project ambazo kunazo ndani ya studio, yani vile. Lakini tunaangalia vitu ambavyo viko out hapa kwa YouTube channel ya kwako.
We.
Yeah.
Bon, kuko bengine wasanii, kuko msanii ni mkubwa ndio. Mais unaweza mkuta hata kwenye channel yake iko na moya na iko na management.
Ndio.
Inafatana na kazi gisi iko nenda, una comprendre? Hawezi sema nimeachia ngoma mfano hii mwezi na ile ile mwezi tu nalia tena nitie kitu ingine. Osi inaomba gharama.
Ndio.
Inaomba gharama na siwezi kuwa na nyimbo yenye mimi najua hii nyimbo itakuwa na gharama fulani. Et puis juu ya pupa niifanye na ile gharama sitaiweza.
Ndio.
Inabidi ni management inaikala kwanza inaangalia hii nyimbo itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na pour que ikuwe hivi, il faut tuchunge wakati moya hivi tuifanye. Una comprendre? Nilisema management yangu haiko inajiweza sana vile mnajua, mais donc en bref mushanielewa.
Tumeelewa.
Ah.
So hii YouTube channel ya Alpha Vocal ilifunguliwa le 10 septembre 2023.
Ouais.
Le 10 septembre 2023 ndio hii YouTube channel ilifunguliwa. Hii YouTube channel kwa ujumla iko na 5955 vues.
Ouais.
Donc vues za vues total.
Vie totale.
Nyimbo ya kwanza ile nilisema ile hii cover video ya kwanza iko na DSID views. Iko na aina nini? Ya pili hapa hivi inaitwa I Go Die For You.
I go that for you.
I Go Die For You.
Ouais.
Iko na 1600 views ku YouTube.
Ouais.
Ya tatu hapa inaitwa Pasi.
Ouais, pasi.
Pasi iko na 3800 views ku YouTube mu M tu.
Ouais.
Ukilinganisha jinsi mafans walipokea vitu vyako, ni kitu gani ambacho kinakuinspire kusema mi naendelea kimuziki, ninatumaini fulani kama ndatoboa?
Bon, unakomprendre wakati unafanya kazi, mtu ajuage kama kazi itaenda ama je. Unacomprendre?
Ndio.
Kwenye YouTube Wewe peke unayua kupata hata DV ni calcul mrefu. Na comprendre, inaeleweka, ni calcul mrefu sana.
Inaeleweka yani.
Epo ukikuta kazi yako ku YouTube iko natembea, unakuta inafika mafasi mwevi unasema: "Ah, mimi sikuyuaga kama nitafikia hapa."
Hapa yani.
Ça montre que kazi kwanza inafanya nini? Inaenda.
Inaenda.
Et en plus de cela, msanii hawezi sahau kama watu wanakufuata sana, paske hata mkupita unasikia kama rumeur tu, unasikia rumeur, unasikia ule mtu pale nishaka muona ku video fulani, kitu fulani.
Yeah. Ndio.
Donc inaonesha tu kama mziki inafanya nini, inaendelea.
Ndio.
Haya.
So Alpha Vocal, ukiangalia hapo Bukavu na mjini Goma, kuna wasanii na sanaa yao iko tofauti sana na ya hapa Bukavu.
Ouais.
So labda wakikwambia uchague mahali ambapo utatumikia muziki wako, yani management yako ikuulize unataka utumikie Bukavu ama Goma, utachagua nani, mji gani?
Bon, siwezi kimbilia kusema Bukavu, ndasema tu Goma, paske Goma banaheshimia art kwanza, banaheshimia art aussi.
Kwa nini? Aha.
Goma kuko sapoti, kuko sapoti sana.
Aha. Ndio.
Na Bukavu ko tofauti ya mingi. Hata unaweza kuwa na rafiki na rafiki yako anakuvunja moyo ya kutokusogea, mais antaki ukifika fasi kwenye hata mtu haiko rafiki yako, mais ukifanya kitu anakipigia mikono na nasema: "Mon cher, kesho sinisahau ukifanyikiwa."
Ndio. Mbele. Yes. Kufanyikiwa.
Ça montre toujours que pale kuko maendeleo. Muziki unafanya muziki fasi yenye kuko maendeleo.
Maendeleo. Ndio.
Hawezi ikala kwenye unajua hapa sitaendelea. Na mziki ni recherche.
Ndio.
Hawezi kuwa msanii unasema tu paske nishatosha mwimbo yangu nishakuwa star.